Mambo, karibu tena leo tuweze kuzungumzia juu ya nini kinachoendelea baada ya wewe kukata mawasiliano na ex au na mpenzi wako ambaye unampenda, lakini uliona mambo hayaendi vizuri, ndio maana ukafikia hatua ya kukata mawasiliano. Lakini kama bado hujaiangalia video ambayo inaongelea jinsi ya kumrudisha ex kwa kukata mawasiliano naye, bonyeza link hapo juu, itakupeleka kwenye hiyo video na utaangalia, then utakuja kuangalia kusikiliza hii sasa ambayo inaelezea nini kinachoendelea baada ya kukata mawasiliano na mpenzi wako. Kwanza, kama ulikuwa umemwaminisha sana kuwa yeye ndio kila kitu kwenye maisha yako, ukawa unamwambia hakuna kama yeye duniani, huwezi kuishi bila yeye, mara nyingi ukawa unambembeleza asikuache, yani always yeye ndo akawa mwenye power na unafuata chochote kile anachotaka ufanye au anachokuambia. Yeye ndo mwenye power, wewe unamsikiliza, unafanya anavyotaka yeye. Na yeye akajua kabisa, akajua kwamba hata afanye kitu kibaya kiasi gani, lazima utamsamehe kwa sababu unampenda na umeshayatoa maisha yako yote kwa ajili yake yeye. Yaani akawa anakutwist tu kwa jinsi anavyotaka. Na si mbaya kumwonyesha mtu upendo wako wote, na wala sikulaumu kabisa kwa uwekezaji uliofanya kwenye hayo mahusiano, kwa maana ulichokuwa ukifanya ni uwekezaji. Na uhakikishia kabisa kwamba upendo ulioutoa, uliowekeza kwenye hayo mahusiano hauwezi kwenda bure, lazima utarudi. Yaani hata kama umeamua kwamba mimi bana sitaki tena kuwa na huyu mtu, nataka niendelee na maisha yangu, I promise you kwamba ule upendo uliowekeza pale lazima utarudi kwako kupitia mtu mwingine. Love energy is never wasted, lazima itarudi. Na ninapoongelea uwekezaji simaanishi material things. Yaani simaanishi kwamba eti ulikuwa umewekeza kwa sababu ulikuwa mnakula bata sana, unampeleka kwenye viwanja, unamtoa out sana, hapana. Simaanishi hivyo. Namaanisha jinsi ulivyougusa moyo wake. Yaani umeugusa moyo wake kiupekee kabisa. Namaanisha jinsi ulivyomjali, ulivyompa furaha. Yaani alivyokuwa akiwa na wewe, ilikuwa ni kucheka, kuenjoy. Akaona dunia yote ni yake kwa sababu ya jinsi wewe unavyomtreat. Yaani akawa hawezi hata kukaa muda mrefu mbali na wewe bila kuwasiliana na wewe au bila kukuona. Na tunavyojua kwamba lengo la kila mtu hapa duniani ni kupata furaha. Yaani hiyo ndo end result. Mtu atasema nataka nisome, nimalize, nipate kazi, nipate pesa ili niishi kwa furaha. Hilo ndo lengo. Ama mtu akawaza sijui nijenge nyumba, niende nikae humo. Yaani lengo at the end ni kwamba akae kwa furaha. Hakuna mtu anayewaza eti nipate mpenzi ili awe ananiboa, awe ananitukana. No, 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 no. Wote tunataka furaha. So baada ya kukata mawasiliano na yeye, mwanzo atachukulia poa tu kwa sababu anakujua vizuri. Anajua kwamba huna ujanja bila yeye na anajua utajirudisha mwenyewe, huku ukimwambia kwamba umemmisi sana, utaendelea kumwambia huwezi kuishi bila yeye. Na yaani kama kawaida yako ulivyokuwa ukimwambia mwanzoni, maana najua kabisa kwamba mpaka umefikia hatua hii, sio kwamba ni mara ya kwanza mnagombana, lazima mtakuwa mmegombana na kugombana na kuachana mara nyingi sana. Kwa hiyo ana expect kabisa kwamba utarudi kama kawaida yako ambavyo umekuwa ukifanya. Anakuhesabia siku tu na inategemea na mtu. Mwingine baada ya siku 3 tu ataanza kupata wasiwasi kwamba Ni nini, mbona amekaa kimya? Mwingine hadi wiki ndo ataanza kupata doubt na kupata hofu. Ataanza kujiuliza kulikoni, kwa nini uko silent, umekasirika au humtaki tena au umepata shida gani? Maana anajua sio kawaida yako kukaa kimya na anajijua kabisa kwamba ana power. Basi sasa ataanza kukuchokoza kwa labda kwa vitext, anza kutumia text hi, au kuambia nimekumiss au vyovyote vile, au akakupigia simu kabisa, yaani anataka tu apate reaction yako. Maana anajua akikupigia simu huwa unachangamka, unafurahi, unaweza kujielezea mambo mengi. Kwa hiyo atafanya kama anavyofanya kama kawaida yake, na atafanya hivyo ili aweze kuondoa ile wasiwasi alionao, ili aweze kujiridhisha, apate majibu ya yale maswali ambayo anajiuliza kichwani kwamba mbona umekaa kimya. Maana anajua akikupigia simu tu utampa maelezo yote. Usimjibu teksti zake na wala usipokee simu zake. Yaani usisahau lengo. Lengo ni kumfanya yeye asikuchukulie wewe poa. Lengo ni kumfanya ajione kwamba hana power ya kukuchezea chezea tu jinsi anavyotaka. Yaani usikubali kurudisha mahusiano haraka haraka. Jikaze, yaani jitahidi hata wiki 2 zaidi au 3, ili na yeye aweze kuyapata live yale maumivu ya kukosa penzi lako. Aone maumivu ya kukosa upendo wako. Aone uchungu wa kuishi bila kuwasiliana na wewe. Ajione kwamba yeye ndo sio kitu bila wewe. Aone kabisa kwamba anakuhitaji sana kwenye maisha yake. Sasa hawezi kuona hivyo vyote kama utakuwa mwepesi wa kurudiana naye. Lazima umpe muda ili azidi kuona kwamba wewe ni wa thamani kiasi gani. Kama mazingira mliopo ni yale ya kuonana, mfano mnafanya kazi pamoja ama mpo kwenye mazingira ambayo yanawalazimu kuonana mara kwa mara au hata kuongea, mfano kama ndo kazini inabidi muongee, basi jitahidi wewe hapo mazungumzo yako na yeye yawe ni ya kikazi tu. Usiruhusu mambo ya mahusiano. Anapoanza kuleta stori za mahusiano, wewe tafuta jinsi ya kumjibu. Jikeep busy. Yaani unaweza ukamwambia kwamba, au mfano kama anakutafuta physically, anakuja unapokaa, au anataka kuone popote amekuja sasa anataka kuongea na wewe, anataka kuongelea mambo ya mahusiano yenu, mwambie kwamba umebanwa, upo busy, ukipata nafasi mtaongea. Yaani mwambie kwamba wewe ndio utakayemtafuta ukishapata nafasi. Au mwambie haupo tayari kuzungumzia masuala ya mahusiano kwa sababu bado unafikiria, bado una mawazo, unawaza kama bado unahitaji kuendelea naye ama unahitaji kuendelea na maisha yako. Au mwambie kwamba nataka niishi maisha bila stress, kwa hiyo naomba unipe muda kwanza nijifikirie. Yaani usionyeshe hasira wala usionyeshe furaha. Kuwa wa kawaida tu. Yaani umwache dilema, asijue kama unamuhitaji au humtaki tena, abaki na wasiwasi. Hapo sasa utakuwa umemuweza na umeshampata vizuri. Maanake hawezi kukubali kwamba aachike kiurahisi hivyo. Kwa mtu ambaye ulikuwa umezoea kila siku sasa ndo wa kumnyenyekea, leo hii umeonyesha kabisa you don't care. Hawezi kukubali, lazima atafight kurudisha tena ya mahusiano. Baada ya hapo sasa mnaweza kukaa siku kadhaa, akaamua kukaa kimya tena kukusikilizia, maana anakujua bado haamini amini kama ni kweli umeamua au unatikisa tu kiberiti. Kuona wewe unaendelea kumute, unaendelea kuwa silent. Na sasa akishaona baada ya siku kadhaa zimepita na wewe bado upo kimya, atajua kwamba issue ipo serious sasa. Hapo lazima aanze kuhangaika ili akupate tena. So next video Nitazungumzia jinsi pale sasa muda wako uliokuwa umejipangia kama ni wiki 3 4 za kuwa mbali na yeye, za kukata mawasiliano na yeye zimeisha. Sasa ufanyaje? Aidha kama anakutafuta unakubali kurudiana naye, lakini unaporudiana naye umwambie nini? Ama hajakutafuta amekaa kimya, sasa wewe itabidi umtafute, na unamtafuta unamwambia nini? Stay tuned next video. Thank you.